Kama ni mfuatiliaji wa tamthilia mbalimbali ulimwenguni, nadhani moja kati ya tamthilia inaitwa The Chi utakuwa unaifahamu vizuri kabisa. Mimi pia nimepata time ya kuitazama kwa vipande kadhaa, I mean zile episodes kadhaa, na niliona unyama uliomo. Of course hii ni moja kati ya tamthilia ambayo pia inahusu maisha wa Marekani weusi, wale Black Americans, umeona, ambao pia wanapatikana kule South Chicago, US, United States, umeona. So pia kuna ingizo jipya kwenye tamthilia hii, umeona, mwimbaji na mwigizaji pia Rotimi tunamfahamu wengi, ni shemeji yetu bwana, unajua amemuoa dada yetu huko Vimani, Vanessa Mdee, mpaka ikafika stage na nini Vimani akaquit masuala ya music and stuff like that. So baada ya hapo mengi sana yameendelea. So Rotimi pia amejiunga na waigizaji wa tamthilia ya The Chi kwa ajili ya season 7, lakini pia Rotimi atacheza kwa uhusika wa mtu pia kule ndani anaitwa Charles au Charles. Umeona The Chi episode ya 16 ambayo pia imebarikiwa kwa jina la Thanksgiving iliyotoka Juni 28, ambayo pia ni mwisho kabisa. Star huyo wa The Power ameonekana kama kuonjesha au kuonesha tu ile manjonjo, hali ambayo pia imewavutia wafuatiliaji wengi wa tamthilia hii ya The Chi inayohusu maisha ya Marekani weusi huko South Chicago. Umeona. So Paramount pamoja na Showtime walitangaza rasmi kuongezwa kwa msimu wa 7 kabisa wa The Chi mwezi Mei 2024, ambao pia imeandikwa na mwigizaji na producer anaitwa Lena Waithe. Umeona. So baada ya hapo mengi na mengi sana yametokea. Umeona. So vyombo mbalimbali ulimwenguni vimeweza kuripoti kuhusiana na taarifa hii ya Rotimi kupata blessings za huyu anaitwa Lena Waithe kuingia kwenye hii moja kati ya series kali kinoma noma. So kupitia page ya Instagram ya Vanessa Mdee pia yeye ametoa ile hali ya kumpongeza mumewe kuhusiana na hii movement ambayo pia yeye amekutana nayo. So kupitia page rasmi ya Vanessa Mdee ambayo ni verified kabisa, aliquote maneno ya kwenye Biblia ambayo pia yanapatikana kitabu cha Mathayo, ni Mathayo 6 mstari wa 33, na mimi nikusomee tu, acha bwana. Anasema but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Umeona? So baada ya hapo akasema but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Umeona? So hiyo ni quotation kutoka kwenye kitabu cha Mathayo kwenye Biblia. Umeona? So akaendelea pia Vimani kusema see the things you all don't see in this my man spending countless hours in the secret place, what God has for him. Congratulations baby. Akamtagi pale Rotimi. So happy to see you right up the big screen again. You're tuned into the Chi. Big love to the legendary Lena Waithe. Akamtagi pale. Umeona? Lakini pia Rotimi akaja kujibu pale chini akasema you make everything look so cool, na emoji fulani hivi za busubusu. Umeona? So mapenzi bado ni mubashara bwana, wana watoto hawa bwana, inatakiwa tuelewe hicho. So tutegemee mwimbaji lakini pia mwigizaji Rotimi kuonekana kwenye moja kati ya hili tambala. Mimi naitaga bonge moja la tambala inaitwa The Chi. Tunaona movement za mle zinavyoendelea, maisha kwa Marekani weusi ambao pia wanapatikana kule Chicago, I mean, South Chicago wanaonekana kweli maisha yanaendelea, si ndio? So ukipata time mulika ili tambala alafu utakuja kuniambia hapo vizuri kabisa. What's your comment in this habari? Acha comment yako hapa kwenye comment section. Mimi ni Simon Mr. Code 133 Mon himself mwenyewe kabisa, bwana himself, niko hapa kuhakikisha unapata taarifa na burudani siku zote, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kupatia ile kitu roho yako inapenda. I'm out.